Hello, habari gani mpenzi mtazamaji wa Pillar of Fire TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, tunaomba radhi, tulianza na kipindi kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Thanksgiving au kipindi cha shukrani. Mambo mengi yalitokea, shida nyingi zikatokea, tukakikatisha na tuliweka footage moja tu, lakini leo tunamshukuru Mungu ametupa neema na kuendelea na kipindi chetu cha shukrani. Na nikualike tu mpenzi mtazamaji, kama una shukrani yako, kama una kitu ambacho unamshukuru Mungu, weka hapo chini kwenye comment. Kama upo karibu tutakufikia, tushare na wewe huo ushuhuda, tushare hiyo testimony ambayo Mungu amekufanyia. Lakini leo nimekuja na swali moja tu, ambayo swali langu ni hili: ni nini kilikushawishi ukatoka kule ulikokuwa ukaja hapa ulipo sasa hivi? Na wewe mpenzi mtazamaji, inawezekana una ushuhuda wako au una kitu cha kutuambia, nini kilikushawishi ukatoka kule ambako ulikuwa ukaja hapo ambapo upo kwa sasa hivi. Tuwekee kwenye comment hapo bwana, tuambie hiki kilikushawishi, kile kilikushawishi, na mimi itatusaidia, na kama upo karibu tutakufikia, tushare na wewe ushuhuda. Leo nipo na kijana mmoja ambaye anaitwa Paul, na tutamkuwa naye tuone naye anazungumza nini. Mungu akubariki ndugu yangu.
Amina, Mungu akubariki.
Amina. Uko mbele ya kamera na hii ni Pillar of Fire TV, na tunafahamu katika muujiza ambao Mungu ameufanya, tunasema muujiza mkubwa kuliko wote, nafsi ya mtu kuokolewa, si ndivyo?
Kuokolewa.
Wewe umeokoka, si ndio?
Kweli. Amina.
Umeokoka, na naamini imradi umeokoka, kabla hujaokoka kuna mahali ulikuwepo.
Kweli.
Ulikuwa wapi kabla hujaokoka?
Kabla sijaokoka nilikuwa madhebuni.
Madhebuni.
Yeah,
Na sitaki utaje hilo dhehebu, ila ulikuwa madhebuni.
madhebuni.
Nini kilikushawishi ukatoka madhebuni uko hapa ulipo leo?
Kilichonishawishi pekee ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Baada ya kuiangalia na kuliona kwamba kinachofanyika pale nilipo ni tofauti na kile ninachokisoma na kukisikia pia kikinena.
Okay. Neno la Mungu lina upana, neno la Mungu lina mambo mengi ambayo yamezungumzwa, mambo kibao ambayo kila mtu, tunasema Biblia ni msitu ambao huyu anaingia anatoka na hiki, huyu anaingia anatoka na hiki, na tumeona mafundisho mengi na madhehebu mengi, na kila dhehebu lina msimamo wake na fundisho lake. Wewe ni kipi katika hilo neno, ni kipi ambacho kimekuwa ni sababu au kimekushawishi mno mpaka ukaamua kutoka kwenye dhehebu ambalo ulikuwa, sijui ni dhehebu gani na usilitaje, kufanya ukatoka ulikokuwa, leo hii uko hapa ulipo, ni kitu gani kwenye hilo neno?
Okay, nitasema vitu viwili. Kitu cha kwanza, kabla sijatoka huko madhebuni, Mungu aliniletea ujumbe wake kuhusu bali ya wanawake kuhubiri. Lakini sikuelewa, ila ilibidi nimtii Mungu, ikabidi nimhoji Mungu wapi ambapo naweza nikarejea. Na kweli Mungu alinifunulia, Mungu ni mwaminifu. Akanifunulia ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14, kisoma pale kuanzia mstari wa 31 hadi 40.
Ambayo inasema
Inasema mwanamke hapaswi kusimama au kuhubiri kanisani.
kwa kitu cha kwanza kilikuwa ni wanawake kikakushawishi na ukaona kwenye neno ukamwomba Mungu, Mungu akakujibu kwamba hii iko hivi, ndio kitu cha kwanza.
Yeah, kikanishawishi.
Sasa je, baada ya kutoka kwenye hao wanawake wahubiri, ulipoenda hamna wanawake wahubiri?
Yeah, nilipoenda hakuna wanawake wahubiri.
Kwa nini hawana?
Wamelitii neno. Si neno linakataa.
Umelitii neno. Wanawake wahubiri wa sasa hivi?
Wanawake wahubiri wa sasa hivi, jambo pekee ambalo nalisema kwamba mahali nilipo hawapo.
Mahali ulipo na wapo. Haya, kuna mtu anakuja anakuambia yeye ni mwanamke, Bwana amemwambia au Bwana amemtokea, malaika amemtokea, Bwana nenda kafungue kanisa, na nakupa uthibitisho.
Ila
Na wewe Mungu amekuthibitisha kwamba mwanamke hapaswi kuwa mhubiri, si ndio?
kuwa mhubiri.
Unamchukuliaje yule mtu ambaye Mungu anathibitisha Mungu amemtokea? Wewe unamchukuliaje? Au tumweke wapi huyo mtu?
Okay. Jambo pekee ni tunarudi kwenye maandiko. Ni kama sijakosea, Mungu alimtumia Paulo akazungumza jambo zuri sana na kubwa ambalo tunapaswa kutembea nalo, kwamba kama nabii akija, basi kitu pekee asipingane na manabii waliopita, kwa sababu hatuoni nabii au hatuoni mchungaji wa kike au mwinjilisti wa kike. Wanafunzi wa Yesu Kristo wote walikuwa wa kiume.
Wote mitume wote kwa wanaume.
Yeah, wanaume.
Aha, sawa sawa. Jambo la kwanza ilikuwa ni wanawake wahubiri. Na tutapata muda mrefu wa kuzungumza tuone hiyo wanawake wahubiri hao, kwa sababu watu wengi wanawake wahubiri wapo mpaka leo.
Kweli.
Wanaendelea kuhubiri, injili inaendelea na wanafanya miujiza.
Kweli. Yeah.
Sasa unaposema wanawake hawapaswi kuhubiri, Mwenyewe ananiweka matatani. Kwa hiyo hilo nadhani nitakutafuta tuongee vizuri kuhusu hilo wanawake wahubiri hapa sikuhubiri, ni mahali gani Biblia inasema na namna gani unaweza kuwasaidia na wengine ambao wanahitaji kuona ufalme wa Mungu. Jambo usema kuna mambo, jambo la kwanza ilikuwa ni wanawake.
Kweli. Ni wanawake.
Jambo la pili
Jambo la pili lililonipa utata ni swala la ubatizo.
ubatizo. Ubatizo una utata upi sasa?
Kwenye ubatizo ukiangalia kwenye maandiko, sisi wa Kristo, napenda kusema hivyo, Wakristo tunapaswa kusimama na kutenda kile kilichofanyika kwenye maandiko. Sasa tukirudi kwenye maandiko tunakutana ubatizo ambao ulifanyika ni kwa ajili ya ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na sisi tunapomwendea Kristo tunafanyika kuwa Wakristo, kwa tunatambulika kwa jina la Kristo.
Kwani nikuulize swali, wewe ulipokuwa uko madhehebuni hukubatizwa?
Nilibatizwa.
Ulibatizwa.
Yeah.
Ulibatizwaje sasa?
Kwa vyeo.
Kwa vyeo.
Yeah.
Vyeo gani? Vyeo
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, vile ni vyeo.
kwa ulibatizwa kwa vyeo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Yeah.
Baada ya hapo
Baada hapo ndo nikaja, kwa sababu pale nilipokuwa walikuwa wanasema kwamba Yohana alimbatiza Yesu kwa hivyo vyeo, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Alafu kuna maandiko nikiyasoma nakutana wanafunzi wa Yohana walirudia ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
akarudia ubatizo, wakabatizwa kwa jina Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo nao umekuwa ni sababu.
Yeah.
Kwa hiyo katika yani hiyo ndo sababu kubwa ambayo imekufanya utoke madhehebuni uko hapa ulipo.
Yeah. Yeah.
Na ina maana hapo ulipo sio dhehebu.
Yeah, sio dhehebu kabisa.
Sio dhehebu. Basi sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Pillar of Fire TV, huyu ni ndugu yangu ambaye anaitwa Paul.
Yeah.
Yeah, nimepatia
Yeah, Paulo. Ila sometime ukinitafuta sehemu zingine wananijua kama Lukanya Mazuri Machibya.
Lukanya Mazuri Machibya.
Yeah.
Hilo ndio jina ambalo wengine wanakufahamu.
Wananifahamu wengine.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Pillar of Fire TV, hii ni interview ndogo ambayo nilikuwa na ndugu yangu Paul, na wish kama Mungu anatujalia, ana mambo mengi ambayo tunaweza tukashare naye, mambo ambayo yamemfanya atoke madhehebuni, yuko hapa alipo. Na nadhani yanaweza akanisaidia mimi, ya kusaidia wewe, akamsaidia na mwingine. Kwa hiyo Mungu akipenda au Mungu akijalia, nitakaa naye vizuri, tuwe na interview ndefu ambayo atatuonesha hiyo wanawake wahubiri, ubatizo, yani hao, yani imekujaje. Naamini Mungu atatusaidia. Mungu akubariki sana.